Makiwa kwa waathiriwa. Kwingineko, shughuli za usafiri na biashara zilisimama kwenye barabara ya Isibania Migori baada ya wakazi waliojawa na ghadhabu kufunga barabara kwa kile walichosema kuwa ni ongezeko la ukosefu wa usalama katika eneo hilo. Cecilia Wakesho anaarifu kwa kina.
Wakazi wa eneo la Mabera katika kaunti ya Migori walijitokeza kwa wingi kupinga kudorora kwa usalama katika eneo hilo. Wakiongozwa na mwakilishi wa wadi ya Mabera Nicholas Ngabia, wakazi hao walilalamikia ongezeko la majambazi waliosema wamekuwa wakiwahangaisha wafanyabiashara na kwamba hakuna hatua ambayo imechukuliwa dhidi yao licha kwamba kuna kituo cha polisi kilicho umbali usiozidi kilomita 1 na eneo hilo.
We have several officers, close to over 10, that are manning this market. We can't understand why they are not able to offer security in this market.
Kwa mujibu wa wakazi hao, kisa cha hivi karibuni kilihusu mfanyabiashara aliyeshambuliwa na majambazi wanaodaiwa kuhepa na kiasi fulani cha fedha na kumwacha mwathiriwa huyo na majeraha anayoendelea kuuguza katika hospitali ya rufaa ya Migori.
Kila usiku hatuna imani kabisa. Ukiingia usiku hata uwe na shilingi 100 unapigwa. Alafu watu innocent ndio wanapigwa na maskari hapa, eti unafanya nini hapa, eti patrol. Unashika, unapigwa, unanyang'anywa hata kikoi na askari. Eti kikoi kizuri cha kujifunika baridi.
In many occasions, our business persons, even women, when they leave the marketplace at 6 in the evening, they are pickpocketed by small youths, and this process is becoming untenable, and we cannot agree this process to go on like this.
Lawama yao wameielekeza kwa vyombo vya usalama kwa kutoshirikiana nao licha ya kwamba tayari wamewasilisha orodha ya washukiwa na hakuna ambaye ametiwa mbaroni. Cecily Wakesho, KTN News.